Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco tangu alipolazwa kwenye hospitali ya Gemelli iliyoko mjini Roma na hatimaye kufanyiwa upasuaji mkubwa kwenye utumbo mpana Jumapili tarehe 4 Julai 2021, hali yake inaendelea kuimarika zaidi. Taarifa ya madaktari kutoka hospitalini Gemelli inaonyesha kwamba Baba Mtakatifu amefanikiwa kupata usingizi mwanana wakati wa usiku, na Jumanne asubuhi baada ya masifu ya asubuhi amepata kifungua kinywa na baadaye alipata nafasi ya kupitia baadhi ya magazeti waliomletea chumbani mwake hapo hospitalini kwenye ghorofa ya 10. Ameanza kufanya mazoezi ya kutembea kidogo kidogo hospitalini hapo. Madaktari wanaendelea kufuatilia mwenendo wa afya yake na kwamba hadi sasa inaendelea vema. Huo ni ufafanuzi uliotolewa tarehe 6 Julai 2021 na Dr. Matteo Bruni, msemaji mkuu wa Vatikani. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu Francisco ameendelea kupata salamu na matashi mema kutoka sehemu mbalimbali za dunia, na kati ya salamu hizi ni kutoka kwa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16, Patriaki Bartolomeo wa kwanza wa kanisa la Kiorthodoksi la Konstantinopoli, Baraza la Maaskofu Katoliki Italia, Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Amerika ya Kusini CELAM, pamoja na Dr. Ahmad Al-Taibu, imamu mkuu wa msikiti wa Al-Azhar ulioko mjini Cairo nchini Misri. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanaendelea kumwombea Baba Mtakatifu ili aweze kupona haraka na hatimaye kurejea kwenye maisha na utume wake, tayari kuwafundisha, kuwaongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu katika hija ya maisha yao hapa duniani. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kupitia kwa Askofu Mkuu George Gänswein, katibu mutasi wa Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16, anasema anaendelea kusali na kumwombea Baba Mtakatifu Francisco ili aweze kupona haraka. Kwa sasa Baba Mtakatifu anasaidiwa na wauguzi wawili kutoka Vatikani na kwamba atalazimika kukaa hospitalini walau kwa muda wa siku 7 kama hakutakuwa na mabadiliko makubwa mintarafu mwenendo wa afya yake. Kwa upande wake, Patriaki Bartolomeo wa kwanza wa kanisa la Kiorthodoksi la Konstantinopoli anapenda kumhakikishia Baba Mtakatifu Francisco uwepo wake wa kiroho kwa njia ya sala ili aweze kupona haraka na kuendeleza mchakato wa majadiliano ya kiekumene kwa ajili ya maisha na utume wa kanisa, changamoto na wito kutoka kwa Kristo Yesu. Anasema kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu. Sehemu ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 25. Fumbo la Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu linajionyesha na kuendelezwa hata katika maisha, udhaifu na mateso ya mwanadamu, ili kwamba Injili ya Kristo Yesu iweze kumwilishwa kikamilifu katika maisha ya waja wake. Wakati huo huo, Baraza la Maaskofu Katoliki Italia pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali nchini Italia wanamtakia heri na baraka pamoja na uponywaji wa haraka. Ni matumaini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Italia kwamba Baba Mtakatifu Francisco Jumapili tarehe 11 Julai, siku ya utume wa bahari, ataweza kusali na kuwasalimia waamini kutoka hospitalini Gemelli. Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Amerika ya Kusini kwa upande wake linamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha upasuaji mkubwa aliofanyiwa Baba Mtakatifu Francisco Jumapili tarehe 4 Julai 2021. Maaskofu pamoja na watu wa Mungu kutoka Amerika ya Kusini wanapenda kumwonyesha uwepo wao wa karibu kwa njia ya sala wakati huu wanapoendelea kupata matibabu. Dhamana na wajibu wa Shirikisho la Maaskofu Katoliki Amerika ya Kusini ni kunogesha umoja na mshikamano wa kidugu ili aweze kuinuka tena na kuendeleza utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro ili kuwaimarisha ndugu zake katika imani, matumaini na mapendo. Kukushirikisha hayo yanayoendelea kujiri katika afya ya Baba Mtakatifu Francisco kutoka hospitali ya Gemelli iliyoko mjini Roma ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.